We mzee, jina lako ni?
Mwana wa Baba Mungu.
Acha wana, jina lako kamili ni?
Jina kamili ni Yesu.
Yesu?
Ama Sasa mimi ni Yesu, nayo ni kazi yake Baba Mungu.
Sijui. Huyu Yesu tunamsoma kwa Biblia daily.
Ni mimi.
Okay, sawa. Na mama yako ni nani?
Mary Magdalene.
Ah. Kama we ni Yesu walai naenda kutangaza.
Usiwe ukitangazia watu.
Allah. Allah. Allah.
Mbona?
Hao ni wapinga Kristo.
Mimi siwezi jua Yesu ako hapa alafu ninyamazie.
Usinene mbele ya watu huko nje.
Komanda.
My friend.
Ni kubaya.
Nini?
Kuna mgeni hapa, ongea na yeye.
Nani huyo?
Hata maneno yake mimi sielewi, muulize tuwe mwenyewe.
Wewe ni nani?
Yesu Kristo ni mimi. Jina kamili ni Yesu. Yesu.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakunanga hiyo.
Komanda, hauamini kama ye ni Yesu?
Hai.
Hadi last week alichange maji yakawa chai.
Hakujua.
Funga mdomo yako. Shut up. Shh.
Mo gbé o tèmi bàbá mi o.
Naamini kabisa huyu ni Yesu, anaponya na anatenda.
Surely, hapana. Those are nonsense. Those are nonsense.
For sure nilisikia hivyo.
Tunaweza kwenda kuomba abadilishe ubwa tu ifanyike busi tukule nyama.
Ìyẹn wá ń tiẹ̀ ní.
Si ako na uwezo?
Yuko hapa, mwambie.
We mwambie we mwenyewe.
Huyu naona akituambia tusimpime Mungu wetu imani. Alafu ni kama mitume ameanza kukuja Kenya. Juu sasa kama huyu ni Yesu, alafu Ruto saa hii ni
Zakayo mtoza ushuru ya Wakenya.
Hapana.
Umekuwa Zakayo.
Sio mimi.
AKA Johannes.
Alafu komanda, vile Zakayo alikutana na Yesu kwa Bible akaokoka, alafu ikakuaje?
Zakayo akasema hata kama nimenyang'anya mtu nitamregeshea.
Asi basi huyu Yesu aenda akutane na Zakayo Ruto ambadilishe, alafu Wakenya tupate relief.
Yesu si wa nchi, Yesu ni wa dunia mzima.
Ujinga.
A foolish man.
Na komanda, huyu Yesu anaweza kuwa na connection ya kumfikia Zakayo Ruto?
Hapana.
But aliniambia kuna namba ya bibi ya Ruto.
Mimi siko hapo.
We Yesu, atulisema kwa familia ya Ruto uko na namba ya nani?
Rejo.
Yesu!
What did you say?
Rejo.
Komanda, na huyu jamaa ameinsist sana ye ni Yesu.
Ni mimi yule yule. Yesu Kristo ni mimi.
Sioge na omo. We akili mweusi.
What did you say?
We akili mweusi.
Will judge you.
Oh my God. Hey God.
Komanda.
Ni aje?
Poa sana, nataka ni call Yesu atongareni tuendeleze story na yeye.
Okay.
Sawa, wacha nimpigie.
You have insufficient airtime to make a call. Please load airtime.
Hata niko na okoa kumbe. Silete yako ni mcall nayo.
Hii.
Eh.
Yangu.
Si ndio komanda, ala?
Oh my friend.
Ama basi wacha tu nilipe hiyo okoa na M-Pesa alafu nimpigie tu na hii simu yangu.
Lakini yako si ni mulika mwizi.
Sasa shida ni gani?
Kuna tusimu huwa hatujali. No, utu tudogo tunapitaga hata hatuna rekodi. Kama hiyo
Na basi sunipe hiyo yako. Bana, wacha nikampigie sasa. Hello?
Salamu za Yesu.
Sala. Komanda, hapo tunajibu aje?
Ni aje ama msemaje?
Yaani komanda wewe ni pastor na pia hujui. Okay, nadhani tunaongea na Yesu.
Ni mimi ndio Yesu.
Kwanza kabisa unamjua Zakayo Ruto?
Huyu mtawala mwenye ako sasa, huyu wetu huyu.
Eh bana, by the way unakutana na yeye lini umbadilishe uchumi kuwe poa?
Yeye ajipange.
Mimi niko tayari. Mimi niko asubuhi na mapema.
Oh my God. Hey God.
Sasa swali ni hii, maoni yako ni yapi kwa hawa majaji wa Supreme Court na hayo maamuzi yao kuhusu mashoga?
Hawaambii watu mapenzi ya Mungu.
So
hukumu inakuja.
Unaweza tueleza huo hukumu utakuwaje?
Ni kali sana.
I hope hiyo organization ya LGBTQ ndio imekukosea pekee.
Na ndio hunikasirisha mimi.
Ndiyo maana Baba ameniamuru niweze kuiangamiza.
You mean LGBTQ unakuja kuimaliza?
Kama vile nilivyoiangamiza Sodoma na Gomora kwa moto.
We, hayo ni magumu. Alafu Yesu, unaona hili kanisa la Pastor Ng'ang'a likisimama mbele ya Mwenyezi Mungu?
Sioni.
Pardon?
Sioni.
Ya mjinga wewe tu. Wewe ni ng'ombe tu. Mjinga wewe.
Na unaona ni makanisa mangapi hapa Kenya yatasimama mbele ya Mwenyezi Mungu?
Macho yangu haya. Sioni kanisa ambalo linaweza simama mbele ya Mungu.
Huyu mtu ni kama wazimu.
Na ninawapa sababu.
Ufunge mdomo yako.
Wengi wamekuja kwa jina, eh?
Tuseme tu kwa jina lako juu wewe ndio Yesu sasa.
Nitasema sasa wamekuja kwa jina langu, waseme mimi namhubiri Yesu, ili hali imekuwa kiteka uchumi kwao.
You talk so much.
Alafu Yesu, venye maisha ni magumu hii Kenya, we ukula nini?
Yesu analima miwa, Yesu analima mboga, kuna miro huko kunde, hata nyinyi mkitaka mtapitia kwa mchuneko muende mkule.
We mama, ufunge mdomo yako.
Wewe ni mwenda simu.
Ni mdomo tu na hata choo hauna.
Komanda, tutapitia kwa hiyo siku moja tuchukueko.
Siwezi.
Ama basi utanipeleka mimi.
Nitakupiga kofi hutaamini macho yako.
Alafu Yesu, unajua watu wengi hawajaamini kama wewe ni Yesu. Alafu nasikia juzi uligeuza maji yakawa chai. Unaweza tueleza ilikuwaje?
Upande wa Yesu kuelezea miujiza itakuwa huenda najipa sifa.
Aki wewe ni mjinga.
Haya basi, si umpe disciple wako mmoja simu atuelezee hata moja.
Hali yenye nilikuwemo, matatizo ya magonjwa, matatizo ya shida mbalimbali, amani katika nyumba haikuwa. Sasa vile niliingia hapa Yesu, nikapata suluhu.
Which is not bad.
Kumaanisha yeye unapoingia na uwe na imani, ufate sharia.
Ati?
Ufate sharia.
Yesu!
What did you say?
Sharia. Kazi yake ni kuelimisha sharia.
No, dey where God keep you, abeg.
Basi atakayetaka kujiunga na wewe, ni sheria gani anafaa kufata alizosema huyu mfuasi wako?
Asante. Hili hekalu watu hawasuki nywele, hawapaki wanja, hawali nguruwe wala sungura. Imeandikwa kwa Walawi 11:6 kuendelea. Walao nguruwe wote pia sehemu yao ni jehanamu. Hawapaki lipstick, hawaweki pete ya harusi mkononi. Hiki kipete hiki, ring, pete ni Biblia.
Hapana, hiyo ni ukora.
Vivyo hivyo nao wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu. Lulu ni beads. Dhahabu ni pete za masikio na pete hizi za harusi. Ila tu wawe na matendo mema kama inavyo wanaokiri uchaji wa Mungu.
By the way, uligunduaje we ni Yesu na ilikuwa lini?
Wakati, yani nasema sauti ya Mungu vile ilinena na mimi. 2009, kuanzia 2008, 2009, sauti ikasema hivi, "Mwanangu."
Meme hapa nitakufukuza.
Yesu!
Are you sure? Meme hapa nitakufukuza.
Ati? Umesema?
Meme hapa nitakufukuza.
Komanda, sasa umeapa kufukuza Yesu juu huamini kama yeye ni true Jesus. Niko na idea hapa tunaweza tumia kuconfirm kama ni yeye ama hapana.
Nini?
Akuje atuonyeshe alama za misumari ama tuende atuonyeshe.
Mambo ya alama, Tomaso alishika kwa alama.
So?
Ukiona hawa wananiita Yesu, pia wameshika kwa alama, wamefunuliwa na Mungu.
Enda kunywa pombe wewe.
Wacha tumpeleke polepole komanda tupate majibu.
Wewe hata ile maneno unazungumza inaoneshana wewe ni mmoja wao.
Hey, hapana komanda. Yesu, endelea.
Kumbuka enzi ya miaka 2000 iliyopita mpaka wa leo, nimeingia duniani na mwili tena.
Usicheze na huyu.
Komanda, sichezi na yeye.
Unajidanganya.
Komanda, tumeanza na wewe vizuri. Sasa hata sijui kwa nini unanishambulia.
Si please tu tulie tumalize interview na Yesu, si sawa?
Yes.
Alafu before tuendelee, Osongo aliniambia kuna mbinu ya kuconfirm kama huyu ni Yesu. Hebu ni mwadi kwa kola alafu tuendelee tukiwa watatu sasa, si ndio?
Eh.
Ulisema unatakaje na huyu Yesu wa Tongareni?
Ukonfahamu kama huyo Yesu ni wa ukweli.
Ndio hata tuko hapa na komanda pia tunataka kuconfirm kama ni wa ukweli. But mimi nashuku sana ni wa ukweli.
Ah, hakuna kitu kama hiyo.
Onsongo mbona?
Yesu anavanga nguo za red. Anaweza kaa anakaa kama mganga.
Kwani anafaa kuvaa aje?
Jesus love white.
Basi tupe way forward.
Hasa nataka kuambia huyo Yesu wa Tongareni kitu kimoja. Sasa si unajua Yesu alisulubishwanga?
Yeah, alisulubiwa on Easter days.
Si alisulubishwa hiyo sasa aliyekwa misumari.
Oh yes. Kwa hivyo point yako ni gani?
Nataka nikuje na nyundo, nataka nikuje siku moja na nyundo.
Hey!
Nikuje na misumari inchi 7. Na mtafuta wezi wawili wa Waluhya. Wa kuiba kuku kama wewe sasa.
Guy Osongo mimi?
Eh. Halafu tupige huyo Yesu wenu wa Tongareni misumari za miguu, za mikono, halafu tumusike. Maana akifufuka tujue ni Yesu wa ukweli.
Una support hiyo idea ya Osongo?
Eh.
Oh my God. Hey God.
Hiyo si kwenda against humanity.
Wewe hata ile maneno unazungumza inaoneshana wewe ni mmoja wao.
Si nimekuambia tu sasa mimi si mmoja wao. Kwani umesahau mimi ni mshirika wako?
We.
Yesu umenyamaza sana. Si uongee kitu bana, mimi sitakutetea hivi. Utakubali kusulubiwa?
Nimerejea duniani kwa ajili ya unyakuzi.
Utasulubiwa tena kwani?
Kisasi hiki leo ni unyakuzi.
You are a liar.
Si kusulubisha tena.
Malaya wewe. Yesu! Hata mmenikasirisha tu bure.
Lakini Wakenya tena wamefanya dhambi mingi, anafaa asulubishwe tena.
Osongo, ngoje kiasi. Yesu, haya maneno ya kukataa kusulubiwa yametoka wapi?
Mzee aliniambia.
Sasa hapa mzee unamaanisha Mungu.
Eh.
Hivyo umeitika uko sure?
Ama
Who did this to us? God have mercy upon us.
Mzee aliniambia hivi.
Amekwambia nini na Wakenya wanataka kukusulubisha?
Unaona wenye wanaongea mambo ya kusulubisha. Leo mzee aliniambia hivi. Wanaenda kutokezewa tu maono wakilala. Wakati wanaongea watakuwa wanaona wanamkonga Yesu misumari kwa maono, kwa ndoto. Sasa mtu anaamka anaanza kushangaa, mbona nakonga Yesu msumari?
Ng'ombe wewe.
Oh my day.
What? Stupid. Jinga wewe.
Uko na jokes. Yaani unaongea mambo na ndoto na Wakenya wako serious.
Mimi nawaombea Mungu awabadilishe. Maana majira yenye tunaishi sasa ni majira nyeti kabisa ya hukumu.
Eh, wacha stori zako.
Na Mungu amekwambia kazi ya unyakuzi unaanza lini?
Nimeambiwa mwaka, nikafichwa siku, saa, dakika na mwezi.
What are you saying, bwana? What are you saying?
Lakini mwaka niliambiwa.
Mbona mzee akakuficha ama hakuamini?
Maana Biblia ilisema siku ya unyakuzi Mungu hata alimficha mwana.
Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.
Na ukianza hiyo kazi usikose kumnyakua Ng'ang'a, hata akuwe wa kwanza ikiwezekana.
Ng'ang'a gani? Ng'ang'a gani? Hii, wewe mtu mjinga sana.
Komanda si pole basi. Alafu hii Kenya basi unaona anafaa kunyakua akina nani?
Wanasiasa. What? Ni wanasiasa.
Unaweza tupia list ya how politicians.
Unye,
Makofi.
DP, Onyangapo.
Makofi.
Na nani mwingine?
Bring the other name you are thinking of.
Atwoli.
Shenzi sana.
Na nani atakuwa wa kwanza kunyakuliwa kwa hiyo list?
Si ni Uhuru Kenyatta? Ti Uhuru ashindwe na shetani mshenzi.
Viewers, apologize. I'm continue.
Komanda, huyu Yesu amekataa kusulubiwa na Wakenya tusha hapa, lazima tumuundie komiti.
My friend, Napenda hiyo sana.
Sasa lazima tuunde komiti ya kuchangisha vitu ya kufanikisha hiyo shughuli. Haraka haraka watu wajitolee kwa vitu mbalimbali. Na kitu cha kwanza ningependa kujua ni nyumba yenye itabeba shughuli ya Last Supper.
Ile nyumba ambayo tulikuwa tunasema kwamba Bwana wa Tongareni atafanyia karamu yake na wanafunzi wake, tayari tumeshang'arisha, mafundi wamefanya kazi nzuri.
Next.
Mkate wa Last Supper.
Tumeshatayarisha hapa sakramenti. Hii ndio atakula na wanafunzi wake.
Acheni hizo jokes bana, mmesahau huyu Yesu ni Mluya.
Mlafi.
Allah. Allah.
Komanda, basi na unaweza ongezea nini?
Tanunua mikate nyingi sana na machapati.
Hapo kwa vyakula kuna kitu nilikuwa nasahau. Nani atatoa kikombe cha divai?
Tumepata kikombe ambayo atatumia kwa divai yake. Lakini divai tumekosa, so imebidi tuongee na mama wa area hii. Ile mama Pima. Na amekubali, ako na busaa mzuri kabisa tena ile engo. Hiyo ndo atatumia kwa hiki kikombe kukunywa pamoja na wanafunzi wake.
Okay, nani atatoa msalaba?
Mimi kama mnataka msalaba na miti mnaweza pasua mbao.
Tunahitaji pia nyundo.
Nyundo tuko nayo, nyundo iko.
Hey! Although pia Usonga alikuwa amesema atakuja na nyundo, but haina shida tukiwa na mo. Misumari je?
Misumari pia tumeandaa hapa.
Guy, kutoa tu misumari kwa huu mwili wa Yesu tutakaa kama tu pins. Nani atatuletea misumari mizuri?
Hii ndio ilikuwa imekosekana, misumari kwa ajili ya kumsulubisha Bwana Yesu. Kwa hivyo nimekuja na misumari tena mirefu vizuri kabisa. Inchi 6.
Oh my God.
Hali tumefika, tunahitaji wezi wawili. Nani wa kwanza kujitokeza?
Mimi niko tayari.
Nini?
Mimi niko asubuhi na mapema. Mimi nimejipanga namna hii.
Sasa wewe umetumwa na Mungu kuwa president wa Kenya, haina haja tukusulubishe.
Hiyo ni mwizi, hajatumwa na Mungu. Ni kimbelembele yake.
Komanda ni sawa basi, juu hata ametaka mwenyewe, hakuna mtu amemlazimisha.
Lizeni boli, mambo bado.
Basi Ruto, ungependa mwizi mwenzako awe nani?
Aseme Ti Uhuru.
Uhuru Kenyatta.
Exactly.
Mimi? Yes. Shindwe na shetani mshenzi.
Hapa tuko serious, basi tutajie mtu.
Brother Atwoli.
Nini Mungu unatupatia punishment? Ingia kwa roho ya mtoto wa Kenyatta.
Mwaga kwa rasku.
Mimi ni mdhaifu katika maisha yangu, pia upigwa.
Basi kama hakuna mtu nitajitolea juu hata Osongo alikuwa amesuggest mimi. Na Yesu ukose kufufuka. Sijui nitakufanyia nini wewe. Na kuna mtu hatujapata.
Msaliti.
Nani?
Msaliti.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Msaliti ndio tumekosa bwana.
Pesa.
Do iko, do iko. Si ati M-Pesa. Mimi tunakuganja yako biashara kutokana.
Huu usaliti tumwachie nani?
Sasa sijui nikakusaliti niseme najua unakoishi.
Ramadhan umejitolea kwa vitu vingi sana na hapo kwa msaliti mpaka tupate mtu mwingine.
Aniwachie! Aniwachie!
Yesu, I hope umeona venye crew imejipanga. Sema kitu sasa.
Kulingana na swala la kusulubiwa, najua wewe umebeba misumari na kwa Mungu misaa ni mbaya.
Utatamani kurudi kwa tumbo ya mama yako.
Allah. Allah.
Kwani majamaa tujipange hii yote alafu Yesu akatae? Inawezekana?
Ah, hapana. Nimekataa hiyo.
Hapana bwana.
Hiyo ni maneno ambayo hayawezekani.
Haiwezekani. It is not possible.